Hakuna kitu kigumu kwenye muziki wa Bongo Flava ama tuseme duniani kote kama msanii ambaye ndo unaanza kutoa ngoma zako mbili tatu na vitu kama hivyo. Ni kazi kweli kweli kupata fursa watu wakakusikiliza na kufanyaje, lakini ndo hivyo. Sisi hapa SNS tumekuwa tukijitahidi sana kutoa platform kwa watu mbalimbali ambao wana story nyingi na kupitia muziki wao, lakini pia kule wanakotokea. Leo nina zungumza na msanii kutoka Rock City anaitwa Ivan, au jina jingine nini lile?
Golden Boy,
Golden Boy. Ivan aka Golden Boy anatokea Mwanza. Mwanza sehemu gani? Maana kuna wilaya nyingi.
wilaya ya Magu.
Anatokea wilaya ya Magu, moja kati ya wilaya za Mwanza. Mwanza kuna wilaya, kuna Kwimba, kuna Ukerewe, kuna Sengerema, kuna Magu, alafu kuna Misungwi. Unaona, sasa yeye anatokea wilaya ya Magu. Kwa hiyo unaona kwamba kaweza kupata platform hapa SNS. Na hii ni kwa sababu ni fighter, ana ngoma yake mpya inaitwa Kombolela, utaisikiliza, pata kionjo kidogo, lakini pia kupitia description ya interview hii utaiona hapo na itakupeleka kwenda kutazama video yake. Maana kwaje Golden Boy?
Aisee, safi kabisa kaka.
Vipi changamoto za kufanyia muziki wilayani? Maana sio mkoani tena, wilayani. Maana at least wale ambao wanakaa town kwa maana ya Mwanza mjini, Iringa mjini, Mbeya, lakini wilayani sasa kama wewe ulipotokea Magu. Hebu tueleze changamoto ilikuwaje na pale Magu umepambana kiasi gani?
Changamoto zipo kubwa nyingi sana yani.
Mm.
Kwa mfano, hatupati wasanii ambao wanatoka wilayani hawapati airtime.
Yeah.
Kuanzia kwenye mitandao ya jamii, radios, TV, hata pia magazeti ambayo yanachapisha habari tofauti tofauti mbalimbali kwa ajili ya kuwafanya waonekane na wao pia wapo. Yani hizo fursa zote hazipo. Kwa hiyo yani inakulazimu sasa wewe uwe unafunga safari, umefanya kazi labda hapo wilayani kwenye studio fulani, kama unahitaji uende sasa, inabidi ufunge safari kutoka pale wilayani uende mkoani kuanza kutafuta ma radio presenter, hao waandishi ma journalism ili waandike habari zako. Yani ni kazi moja ngumu sana yani. Ni kazi moja ngumu sana.
Kwa hiyo wewe ulikuwa unafanya hivyo, ulikuwa unatoka Magu na kwenda Mwanza mjini?
Ndio. Mara nyingi sana nimekuwa nikifanya hivyo.
Okay. Na juhudi hizo zilikuwa zinazaa matunda?
Juhudi hizo zimezaa matunda kwa sababu ndo maana hadi leo umeniona niko hapa SNS. Zimezaa matunda kiukweli, zimezaa matunda kwa sababu kila nilivyokuwa nikifanya, nilivyokuwa nikifika huko, watu wananiunganisha na connection za watu wengine, wananiambia bana, hapo ulipofikia sasa itabidi uongeze tena nguvu ili uende mbali zaidi.
Yeah. Sasa safari hiyo ikakufikisha hapa Dar. Hebu tuambie ulikujaje na nani ambaye alikuwa mwenyeji wako hapa mjini?
Dar es Salaam kwa mara ya kwanza kabisa, kitu ambacho kilinifanya mimi nikafika hapa, nilikuwa nafuatilia nyimbo za watu wengine, wasanii tofauti tofauti ambao wanaachia nyimbo zao kwenye mablog. Sasa siku moja wakati naingia kwenye blog moja ya DJ Tifa, nikakutana na ujumbe fulani ambao unaeleza kwamba kuna producer mmoja anaitwa Lanem, yeye ana studio yake Dar es Salaam na anafanya kazi ya kusaidia wasanii pia. Ukitoa ngoma kali nzuri akiipenda anaweza akakupatia mikataba yake ukasaini, baadaye mkafanya kazi. Ila pia kama hutalizika na mikataba yake unaweza ukafanya kazi wewe mwenyewe. Sasa kile kitu, kwa sababu mimi pia nilikuwa na nia sana ya kuweza kufika mbali, nikaona yes, hii inaweza ikawa ni chance nzuri zaidi kwangu, kwa sababu wanasema hauwezi ukaupanda mnazi kama we sio mkwezi. Kwa hiyo mimi nikaona kwa sababu mimi tayari ni mkwezi na huu hapa ndo mnazi wenyewe na hii ndo nafasi yenyewe, nikaona ngoja nifike Dar es Salaam. Nikachukua namba za simu zilizokuwa zimeandikwa pale, nikampigia simu jamaa ambaye ni producer. Sasa akajitambulisha, akaniambia ni kweli mimi ni producer na niko Dar es Salaam, ni wewe tu ufike hapa na ufuate masharti yetu ambayo tumeandika hapo. Basi masharti yalikuwa alikuwa ameandika kuwa Atafanya nyimbo yeye anafanya kwa 300,000. Ila kuna promo ambayo ameitoa kwamba msanii aje na 70,000.
Okay.
Na mimi 70,000 haikuwa issue sana kwangu kuipata, ilikuwepo tayari. Kwa hiyo nikaona hamna haja ya kusubiria. Moja kwa moja nikapanda gari nikaja Dar es Salaam, na yeye ndo alikuwa mwenyeji wangu wa kwanza kabisa kwa mara ya kwanza kunipokea.
Hauna ndugu mwingine hapa?
Yaani kwa hapa Dar es Salaam sina ndugu mwingine.
Okay. Ukafikia kwake jamaa, akakukaribisha kama vile mdogo wako, mdogo wake, na ndo mkarekodi hii ngoma sasa hivi ambayo ndo mpya na video yake Kombolela.
Nikafikia. Ndio. Yes.
Ni ya ngapi kwa RNM?
Ni nyimbo yangu ya pili na video yangu ya pili pia.
Okay.
Kutoka
Wakati ulipokuwa mwanzo ulikuwa hujawahi rekodi au ulikuwa usharekodi?
nilikuwa nisha rekodi nyimbo nyingi. Unajua wanasema kuna zile nyimbo nyingi sana ambazo yani zipo nyingi sana za vichakani huko wanasemaga local studio.
Lakini sio official. Oh yeah.
Sasa zipo nyingi sana nilikuwa nisha rekodi, lakini officially kabisa ni hizi nyimbo mbili ambazo nimezifanya kwa Lanem.
Okay. Na so far tangu uje da na kupokelewa na RNM, umeonaje? Unaona kidogo future yako inaanza kuonekana ama vipi?
Kiukweli wanasema hivi, usipocheza naye utotoni utacheza naye ukubwani.
Okay.
Na mwiko ambao umeupikia ugali hauwezi ukaupakulia wali. Sasa hivi ni vitu ambavyo vipo wazi kabisa yani. Ina maana kwanza unapoitaja SNS kama SNS ni media moja kubwa sana ambayo ni online TV ambayo kiuhalisia watu wengi wanaipenda na wanaifuatilia sana.
Yeah. Yeah.
Sasa ukiachilia hilo kwa mtu ambaye ni underground kama mwanga haujaanza kupatikana, sio rahisi kufika maeneo kama haya.
Yeah.
Sio rahisi kabisa. Kwa hiyo mimi naweza nikasema tu moja kwa moja kwamba mwanga unaonekana na njia ziko wazi, na hii ni nafasi moja kubwa sana ambayo mimi sasa hivi naielekea, maana sasa hivi watu wananiona na wananitizama.
Okay.
Kwa hiyo hizi ni juhudi binafsi na watu ambao pia nilionao.
Yeah.
Ya, mwanga unaonekana.
Mwanga unaonekana. Na vipi unawakilisha wilaya Magu, unawakilisha mkoa wa Mwanza, lakini na rock nini kanda ya Ziwa. So far wanasemaje huko wana? Najua wanakupigia kujua vipi umefikia wapi na nini.
Unajua wanasema unapokuwa umetoka sehemu fulani ni kama umebeba majukumu ya watu. Yaani japo ndio unaenda kutafuta maisha yako, lakini kwenye mabega yako kuna mizigo ya watu ambao yani wanakuwa kama wamekuagiza.
Yeah.
Na mara kwa mara wanakuuliza, sasa blaza, ulituaga bana unaenda Dar es Salaam kufanya music. Leo ni mwaka wa 10, hatuoni interview, hatukuoni kwenye TV, hatukusikii kwenye radio. Tuambie basi labda kama umeolewa, kwa sababu nasikiaga huko mkiendaga bana mnawekwa ndani.
Umewekwa ndani.
Tuambie na wewe umeshakuwa shalobalo? Au ndo umeshapata unyumba na wewe huko siku hizi, yani ufuatilii tena issue zako. Sasa tupe taarifa. Kiukweli nimefurahi sana kwanza leo kufika hapa SNS, kwa sababu watu watatizama wengi hiki kipindi, na watu wangu wa Rock City, mkoa wangu ambao natokea mimi, nawaambia jamani, mimi sijawekwa unyumba jamani.
Okay.
Ni mambo tu yalikuwa hajakaa sawa, tulikuwa tunaendelea kuyarekebisha, kwa sasa hivi yameshakaa sawa na mtaona kazi nyingi sana. Kwa hiyo kazi zipo na zitaendelea kuja nyingi zaidi.
Okay. So Ivan Golden Boy ana ngoma yake hiyo inaitwa Kombolela. Nyimbo nzuri sana, kama ukipata fursa na una muda, hebu click link hiyo iliyopo katika description hapo, kama kawaida kwenda kumuongezea views. Unajua tena tusipo support wasanii wapya kama Ivan, tutakuwa na wasanii wale wale na ladha zinakuwa ni zile zile. So kama ambavyo SNS inafanya, tunapenda sana kusupport vipaji vipya, kuvipa platform kama hivi, lakini pia tunahitaji pia support yako wewe ambaye unazitazama hizi interview kuweza kuwapa support pia. So enda kaangalie wimbo unaitwa Kombolela. Ivan, nataka nifahamu kwa yule ambaye hajawahi kufika Mwanza, utueleze upepo wa muziki ukoje kule.
Ndio.
Hebu nieleze, achilia mbali wasanii ambao wamekwisha toka kitaifa, kwa maana wasanii wakubwa wa Tanzania. Najua katika kila mkoa huwa kuna wasanii ambao wanafanya vizuri sana katika eneo lile. Nani kule ni kiboko yao kule?
Kwa sasa hivi Mwanza kama Mwanza unavyoitaja, unazungumzia mkoa ambao ni mkoa wa Wasukuma.
Yeah.
Na Wasukuma wana nyimbo zao fulani hivi zinaitwa mbina, ambazo kiuhalisia zamani zilikuwa zikifanyika kama sherehe fulani, labda kwenye baada ya mavuno kufanyika, walikuwa wanakusanyana, wanaenda sehemu moja, wanacheza hizo mbina, lakini zilikuwa za asili zaidi.
Yeah.
Lakini sasa hivi ule mziki wa asili sasa ule ulibadilika kidogo, yani uliswitch. Ulivyo switch wakauchanganya asili na mziki wa kisasa, ambao sasa huu mziki kwa sasa hivi ndio mziki ambao una bengi sana kanda ya Ziwa. Asikwambie mtu. Yani unavozungumzia nyimbo za asili za Kisukuma, ukifika kanda ya Ziwa ni nyimbo ambazo zinapendwa sana yani.
Yeah.
Yani huambii kitu sasa yani hapo Mwanza, Shinyanga huambii kitu. Ni nyimbo ambazo zinapendwa sana na kuna wakali ambao kule wao wanajiita masuperstar. Unajua unapokuwa Dar es Salaam watu wanategemea media kuwa masuperstar. Watu wanategemea sana radios, ma Instagram account ili waweze kutengeneza show ya kujaza uwanja mzima.
Yeah. Yeah.
Lakini mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Mwanza ni tofauti sana. Kuna watu wanaamka asubuhi, wanapanda kwenye lori, wanachukua spika zao, wanaelekea uwanja fulani, labda kwa mfano labda pale Nyamagana au uwanja wowote ule wa mpira wa miguu. Wanafika wanaweka kambi pale. Siku hiyo hiyo PA inapita mtaani na watu wanajaa uwanja mzima.
Okay.
Kwa hiyo yani unaweza kuona ni huo mziki una nguvu kiasi gani. Yani mziki ambao hauna promo, hauna airtime ya aina yoyote, alafu watu hawaweki attention ya kwamba labda kama hivi unasikia huku sijui kuna show fulani hivi inafanyika Mlimani City, inafanywa promo kila sehemu siku nzima, yani unakuta mwezi mzima, wiki tatu wanapiga promo.
Yeah. Kila sehemu, kwenye TV, Instagram, radio.
Ile kule hakuna.
Okay.
Yani ile ni siku moja mtu anaamua tu bana, mimi ni mwana Malonja, unaona naimba nyimbo za asili, anaenda anapitia spika zake hapo kwenye library, bana leo nataka niende labda Nyamagana au leo nataka niende Misungwi. Anafika pale Misungwi, anapiga promo siku hiyo, bana kwenye uwanja wa Misungwi leo kutakuwa kuna show ya mwana Malonja. Biashara imeisha na uwanja unajaa. Sio uwanja unajaa kitoto, uwanja unajaa hadi mpaka yani watu wanakosa pa kukaa.
Okay, na sio bure, watu wanalipia.
Wanalipa. Na kitu cha ajabu kingine ambacho blaza labda hujakijua, naweza nikakujuza, ni kwamba zile show sio kwamba ule uwanja unakuwa na fence. Labda kwa mfano unakuta labda kama CCM Kirumba labda imejengewa fence, hapana.
Yeah. Una geti maalum unaingilia.
Labda kuna geti maalum la kuingilia, hapana.
Yeah.
Yani hivyo ni viwanja ambavyo vinazungushwa tu, vinazungushwa hizi manini haya, tunaweza tukasema mifuko fulani hivi, hizi sandarusi hizi zinazungushwa tu, usawa ambao huku chini kunakuwa wazi, usawa tu ambao mtu labda akisimama anaweza asione kule ndani, basi ila huku kwingine kote kunakuwa wazi.
Yeah. Yeah. Yeah.
Lakini huwezi kuamini kabisa kwamba watu wanapita getini. Na kuna sehemu ambapo unatakiwa upite na lazima upite pale na ulipe.
Na ulipe.
Yaani unalipa pale unaingia pale.
Okay.
Na sio kwamba kokote kule unaweza ukapitia na ukaingia. Lakini sijajua wale jamaa wanatumia nguvu za aina gani au wana
Watu hamna mtu anavuka kiujanja.
hakuna mtu ambaye anaweza kavuka kiujanja.
Ah.
Utapita pale, utalipa pesa yako na utaingia kwenda kuangalia show. Ndio.
Na hebu umemtaja Mwana Malonja. Nani sasa ni kigogo wa hizi nyimbo za asili ya Kisukuma?
Mwanza kuna wasanii, unajua shida ya kule, au naweza nikasema faida ya kila ambacho kinatokea kule sio kama huku. Ndio maana wakati mwingine naweza nikasema wa Nigeria watu wanawalalamikia sana, au sijui wanaenda sana kimataifa. Wanaenda kimataifa kwa sababu hawabaniani.
Kila siku Nigeria wanatoa wasanii hiti wengi ambao wanalitosheleza soko na kuweza kwenda mbali zaidi, kwa sababu kule hawabaniani, hawawachukulii watu kama underground. Anayeimba anachukuliwa kama msanii na anapewa haki zote za kuweza kufanya interviews za kila sehemu kama msanii. Tofauti na huku kwetu Bongo wanaangalia huyu anaitwa Ivan Golden Boy, tumjui bana, achana naye. Unaona?
Kapuni.
Kapuni.
Yeah.
Sasa ndio maana tunakosa watu wengi, lakini Mwanza hadi sasa hivi tunavyoongea hivi, kila msanii anayeimba anapendwa. Japo ndio wanasema hivi kuna the best ambaye yani wanasema kwa bana fulani anaimba lakini ni jamaa fulani bana ni noma sana. Kuna mtu kama Bhudagala. Bhudagala ni the best sana.
Bhudagala ni mtu mzima ama kijana?
Bhudagala sio hatuwezi tukasema ni mtu mzima sana au kijana sana.
Yeah.
Ni kijana tu wa makamu. Ni kijana tu wa makamu. Kwa kweli kiukweli yeye ndiye pia amechangia sana kuifanya hii tasnia ya mziki wa nyimbo za asili Mwanza uweze kwenda juu zaidi.
Okay.
Japo ndio Ana mchango mkubwa sana.
Ana mchango mkubwa. Okay.
Kwa sababu nakumbuka miaka kama mitatu iliyopita aliwahi hata kwenda tua Ulaya huko, alichukuliwa kama kwenda kuimba nyimbo za asili. Kwa hiyo ni mtu mzuri.
Okay.
Ni mtu mzuri. Kuna kina Ngelela ambao wanaimba nyimbo za asili pia. Kuna kina Wanakangwa wako vizuri kiukweli, wako vizuri sana kwa sababu show zao na nyimbo zao zinapendwa sana, maana wanaimba nyimbo fulani ambazo ni za ujumbe, japo ndio wamezimix zinachezeka sana. Si unajua kanda ya Ziwa pia kitu kingine blaza ambacho wanakipenda sana. Wanapenda sana hasa Wasukuma. Wanapenda sana zile nyimbo za kuchezeka.
Hizi za kulialia hizi za Bongo Flava hataki hizi.
Za Bongo Flava hizi za kulialia sana, labda uende Villa Park.
Oh yeah, mjini, town.
Mjini, hizo mjini sasa.
Lakini
Yani ina maana ukianza kugusa pembezoni Nyanguge Nyanguge huko kwenda visiwani Nkome Ntama huko.
Nyanguge huko wapi? Yeah.
Yani huko sasa ndugu yangu ukidondoka na hicho kigoma cha asili huko, baba ni kutimua vumbi vibaya.
Kwa hiyo kuna maeneo ambayo ukimweka Bhudagala hapa alafu kamweka na msanii mwingine wa Bongo Flava unaweza kashangaa Bhudagala akampoteza.
Tuseme tu kiukweli. Tusiandikie mate, kama kutakuwepo na uwezekano tuchukue siku moja msanii yoyote yule wa Bongo Flava tumpeleke kanda ya Ziwa, tukamchukue Bhudagala au msanii mwingine wa nyimbo za asili kwa mfano Ngelela, alafu tumweke pamoja, hawezi akatoboa blaza.
Anampoteza vibaya.
Mimi ni mtu wa Bongo Flava, siwezi nikasema kwamba labda mbona unajidharau sana. Hapana. Ukweli unasemwa na ukweli ndo huo.
Ndio huo. Okay.
Hauwezi ukazuia, unaona? Hauwezi ukazuia mvua kunyesha.
Yeah.
Yaani pale unaweza utalowana tena, utalowana kweli. Kwa mfano ukienda Mbeya, kuna jamaa mmoja anaitwa Kidume wa Mbeya.
Okay.
Yule naye pale uwezi ukamtikisa.
Yeah.
Lakini kwa Mwanza hata kama ukimchukua nani ukimpeleka kwenye vile viwanja vile, hawezi akatoboa.
Bhudagala lazima mpoteze.
Hawezi akatoboa. Yani tena sana tu.
Okay.
Hilo lina uhakika kabisa na liko wazi. Kama kuna msanii yoyote ambaye anabishana, anyoshe mkono. Bana, Bwana Sky anajulikana jamani.
Ajaribu.
Bwana Sky anajulikana. Ni mtu ambaye ni mkubwa anajulikana. Kwa kama kuna mtu anabisha, amtafute Sky tufanye tour ya kwenda huko. Akajionee
Akajionee mwenyewe.
Ndio.
Nilipokuwa Mwanza, msanii mwingine ambaye alikuwa anafanya vizuri sana huko lakini huku simsikii ni Best Nasso. Bado anafanya vizuri.
Best Nasso hadi sasa hivi kwa takwimu ambazo mimi nazifahamu, yule ndo anaitwa mfalme wa vijijini, mfalme wa mkoani, mikoa yote Tanzania, yule ndo king. Yaani na maana ukija Dar es Salaam hapa, japo ndio watu bado wanabishana bishana sana, hatujaelewa. Naona wengine wanasema makingi, wengine sijaelewa, lakini kiuhalisia Ukimweka Diamond hapa Dar es Salaam tunasema ndo king. Kutokana na maelezo yao ambayo wanasema wao ni wafalme. Bwana Best Nasso ndiye mfalme wa mikoani.
Sehemu vijijini kule ndani, si ndio?
Yaani ukifika mkoa wowote, tukitoa pale mkoani mjini, ukianza kuzigusa tu wilaya za mkoa huo, uwezi ukamwambia kitu chochote Best Nasso.
Okay.
Na ndio pia sababu ambayo ilimfanya Nay wa Mitego kumfanya Best Nasso awe mtu wa karibu yake sana,
Kwa sababu aliuona moto wake ilipoenda kule.
kwa sababu alishawahi kukutana na moto wa Best Nasso pia. Na kwa kuligundua hilo Nay akaona, unajua Nay ni mtu ambaye anajitoa sana kwenye masuala ya show binafsi, hasubiri kuitwa.
Okay. Yeah.
Sasa kama unataka kufanya show za namna hiyo, lazima uangalie kwanza ni nani ambaye anakufaa unapokuwa unataka kutoka kwenda mikoani, ambaye pia ana nguvu kubwa ya kuweza kuwashawishi watu wakakusikiliza na wakaja kukutizama kiurahisi.
Okay.
Aligundua kabisa Best Nasso ni mtu ambaye ana nguvu, na kwa sababu pia yeye naye show za Dar es Salaam hazioni kama zina maana. Wanasema tunapanda juani lakini tunalia kivulini. Kwa hiyo kule ni kama juani, watu wanakuchukulia mikoani kule, unaona, lakini huko ndo tunaenda kutafutia.
Yeah.
Tunarudi Dar es Salaam kwa ajili ya matumizi na kufanya video zingine na mambo mengine, lakini mkoani ndo kuna pesa za wasanii walio wote, unaona.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo aliligundua kabisa hilo, ndo maana alimfanya awe mtu wa karibu sana Bwana Best Nasso. Ndio
Ai bana, na show zake kule zinajaza yani.
show ya Best Nasso ni show ambayo huwa haina utaratibu maalum kwamba labda Best Nasso anaweza akaenda sehemu akaweka mabango kwa muda mrefu kwamba kuna msanii Best Nasso atakuja hapa. Best Nasso hata kama akiwa hana hela ya matumizi anaweza akaondoka akaenda kwenye ukumbi fulani jioni saa 10 akatangaza PA bana, leo Best Nasso atakuwa hapa, na show ikajaza.
Okay.
Yaani hiyo hainaga longolongo kabisa yani.
Sasa hao ndio watu ambao wewe uwafahamu huko mikoani, wilayani huko kuna watu ambao wanafanya vizuri sana na hawako mitandaoni kuzungumziwa, sio watu wa kiki na vitu kama hivyo. Wao ni kazi tu na wanakubalika sana. I say basi siku moja nitafurahi kumpata yeye mwenyewe hapa aweze kuzungumza. Turudi kwako Ivan.
Ndio.
Kwa hiyo sasa wewe ndo daa hii mpaka kieleweke.
Yaani kwa sasa hivi jamani, Watanzania tu, mimi nawaomba tu Watanzania. Unajua hauwezi ukafanya kazi au ukafanya kitu wewe kama wewe bila kuwa na support ya watu.
Yeah.
Watu ndo wana support kazi, watu ndo wanabadilisha maisha ya watu wengine.
Yeah.
Kimsingi wanasema hivi, maisha ya mtu yapo kwa mtu mwingine. Wao ndo wanatizama. Na kwa safari hii Dar es Salaam mpaka kieleweke brother.
Hauwezi ku no retreat no surrender.
Hiyo inasemwa imeshatoka, hairudi tena hiyo.
Sawa sawa. Kwa hiyo unawaambiaje, wanakupataje kwenye mitandao huko? Najua upo pia.
Yes. Kabisa kabisa ni. Kwa ajili ya mawasiliano kwenye Instagram page yangu natumia Ivan Golden Boy. Ingia pale Insta, andika Ivan Golden Boy utanipata. Ila pia kwa YouTube ni ile ile jina Ivan Golden Boy, channel yangu itakuja pale.
Yeah.
Ila pia ukihitaji kuisikiliza nyimbo yangu ambayo ni mpya ambayo nimeiachia kwa sasa hivi, ukiingia tu kwenye mtandao ukiandika Ivan Kombolela, maana nyimbo inaitwa Kombolela, andika Ivan Kombolela, nyimbo itakuja pale, utaitizama. Na usisahau pia kusubscribe.
Okay. Au sio?
Yes.
So kukurahisishia zaidi hilo zoezi, nimekuwekea link kwenye description hapo ya video ya Ivan, ngoma inaitwa Kombolela. Kuna watoto wa juzi hawajui maana ya Kombolela. Hebu waambie Kombolela ni mchezo gani?
Bana wewe. Kombolela Kombolela ni mchezo fulani ambao Watoto wale ambao wamezaliwa zamani kidogo walikuwa wanaucheza sana, ambao kwa sasa hivi watu hawachezi tena, maana wanaishia kwenye TV, wanaangalia katuni.
Yeah. Wanaangalia katuni sasa hivi.
Lakini watu ambao wamezaliwa zamani kidogo, ukimwambia nini maana ya Kombolela, yani unakuwa unamkumbusha mbali sana, yani ni kama kumwekea memory yani.
Yeah.
Yani anakumbuka jinsi the way alivyokuwa akicheza na wachumba hapo zamani.
Yeah.
Unaona kuna watu kwenye Kombolela wamepata wanawake.
Kweli?
Kwenye Kombolela kule ile michezo ya kujificha vichakani na nini, oh, sijui njoo tutafute. Watu wamepata wanawake kule, maana uhusiano umeanzia kule hadi ukubwani.
Yeah, okay.
Yani ina maana ukubwani huku wamekuja tu kukumbushia kwamba bana, si unajua mimi tulikuwa tunacheza Kombolela mimi na wewe, kwa hakuna haja ya kuendelea kutafutana wengine, si mimi na wewe fresh. Ndio maana nimekwambia usipocheza naye utotoni utacheza naye ukubwani.
Okay. Aha.
Kabisa.
Kwenye wimbo naimba hivyo. Au sio? Nimefurahi sana kuongea na Ivan hapa. Ni msanii ambaye anahitaji support kutoka kwako. Tuwe na wasanii wengi hawa ambao wanachipukia, tuwape support. Unaona ametoka Magu, wilaya iko Mwanza huko, kuja kutafuta maisha Dar es Salaam, na maisha yenyewe anatafutia kwenye muziki. Na atafanikiwa tu pindi ambapo atapewa support na watazamaji, mashabiki, unajua eh. Kwa hiyo tumpe support kwa kufanya hivyo, link kwenye description. Frederick Bundala Skywalker, bana Ivan, kila laheri ndugu yangu, au sio?
Nashukuru sana kaka.
Nawe nakushukuru kwa kuwa nasi hapa kwenye dakika kadhaa hizi za mazungumzo na Ivan aka Golden Boy. Hadi siku.